Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella amefanya ziara ya ukaguzi katika kiwanda cha mafuta cha Sessan Group ambacho kinaendelea kutengeneza bidhaa zake ambazo zinasaidia katika uzalishaji wa mafuta, lengo kubwa ikiwa ni kuhakikisha kwamba wanaendeleza kuboresha uchumi kupitia viwanda. Mheshimiwa John Mongella ametoa pongezi katika kiwanda hicho kutokana na kazi nzuri zinazoendelea kufanyika na kuwataka wafanyakazi katika kiwanda hicho kuongeza juhudi ili kuwa bora zaidi.
Yaani natamani Mama Samia ningekuwa na uwezo namleta sehemu kama hizi. Unajua tunahangaikaga kumpeleka A to Z wapi? Hizi ndio sehemu za kuona. Hizi ndio za kuona. Yaani tunapozungumzia viwanda Tanzania na kutengeneza ajira, baada ya mwaka mmoja hawa hawatakuwa kwenye level hii tena.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kiwanda hicho Mheshimiwa Sessan Msafiri amebainisha kuwa moja kati ya vitu vinavyowapa hamasa katika kuendelea kuwa bora katika kiwanda hicho ni baada ya Clouds FM kujitokeza kuwatangaza na kupelekea bidhaa zao kujulikana zaidi.
Hivi tumepata mawakala 34 na hiyo ni baada ya kushinda mashindano ya vijana ambayo yalitangazwa na Clouds. Clouds wakatutangaza. Waliotangaza tukapata hamasa, na hicho ndicho kifanya pia tuone swala la kuomba mkopo kwa ajili ya kuongeza mtaji, kwa sababu matangazo yalikuwa mengi, bidhaa zinahitajika zaidi na production ikawa ndogo sana.
Wewe umesoma wapi?
Aidha, mkurugenzi wa kiwanda hicho Mheshimiwa Sessan Msafiri ameeleza kuwa bidhaa hizo zimeboreshwa na kuthibitishwa kwa ubora wa TBS, hivyo kwa mtumiaji atakayetumia bidhaa hizo basi ngozi yake itakuwa bora, kwani mafuta hayo hutengenezwa kwa bidhaa asili ikiwemo asali, mafuta na bidhaa nyingine mbalimbali zinazohusika katika kutengeneza mafuta hayo.
Bidhaa ni nzuri na ni bora, zimethibitishwa na TBS. TBS walikuja kipindi tunaanza wakathibitisha, japo kuna marekebisho ambayo walitupa tuyafanye, tukawa tunaendelea kuyafanya polepole, lakini mwezi wa
Na inasaidia ngozi sana.
Inasaidia ngozi, imetengenezwa na asali, asali ya nyuki na nta ya nyuki, ambayo kimsingi asali ina faida kubwa sana.
Na hamjaweka chemical content yoyote.
Hatujaweka chemical content yoyote, tumeweka mafuta ya nazi, nazi ambazo tunazichakata hapa hapa, lakini pia tunaweka mafuta kidogo sana ya mawese na mafuta mengine kidogo ya alizeti. Olive oil ni kwa ajili ya kuboost vitamins. Kwa hiyo tunaweka olive oil kwa ajili ya kama booster ya vitamins, kwa sababu tunajua ngozi inahitaji wingi wa vitamin C na vitamin E ili iweze kupambana na mionzi ya jua na vijidudu. Sasa asali yenyewe ni kwa Kiingereza tunasema ni antibacterial na antifungal. Inapambana na vimelea vya bakteria na fungus katika ngozi. Lakini pia nta inatengeneza layer kubwa kwenye ngozi ambayo hata mionzi ikikupiga hauwezi ukapata madhara. Wale ambao wanasumbuka na rangi mbili kwenye ngozi au walipata athari ya michubuko baada ya